Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Media na leo hii tuko hapa ndani ya Cleopatra kwenye Malindi Got Talent na kuna washikadau, kuna watu wengi ambao wamekuja pia kusupport talent. Nataka tupige story, watuambie wanajisikiaje. How are you?
I'm very fine. How are you?
What's your name?
Naitwa Polly Wachira.
Unajisikiaje leo kwenye hii Malindi Got Talent? Umekuja hapa mwanzo, karibu sana, na leo unajisikiaje?
Najisikia niko nyumbani. Talanta ni mahali kuna talanta ni nyumbani. So nasikia niko nyumbani kabisa.
Labda umekuja kufanya nini siku ya leo?
Nimekuja kusupport Icon na Baraka ambao ni host wa hii Malindi Got Talent edition 2. Ya kwanza walifanya about 2 months ago. Hii ni ya pili na nimekuja kuwapiga support.
Labda ni kitu gani ambao umelearn leo? Umekuja hapa umeona watu wamekuja wengi, vijana wamekuja wengi kushowcase talent. Kitu kimoja ambao umelearn kitu gani?
Ni ati Malindi kuna talanta. Kama tu vile tunaona Malindi's Got Talent, kuna talanta zimejificha mahali, lakini tukisaidia wasanii kujitokeza na tukiwapiga sapoti, talanta zipo.
What do you think, unadhani ni kunafaa kuwe na events kama hizi labda mara kwa mara?
Naamini kunafaa kuwa na events kama hizi juu tulikuja Malindi about 2-3 years ago na tukapata Malindi sanaa ilikuwa kidogo imelala. Through our Kibaraza program ambayo Baraka na Icon wamepitia, tuliweza kukusanya wasanii tofauti tofauti, na ni furaha yetu sana sana kuona ati pia hawa wasanii wanaweza patana na waketi pamoja na wakame up na event kubwa Malindi kama hii ya kupea wasanii wengine kama wao hiyo nafasi and the platform to showcase their talent. So I'm very proud today to see that this is an initiative ya hao wasanii wawili.
Okay. Baraka na Icon ni vijana kutoka ambao mmewasaidia sana. Thellesi wamewasaidia, Kibaraza imewasaidia. Tumekuwa tukiona event nyingi kama Mnatosato ambao mmekuwa mkiziandaa na mmekuwa mkiinteract na talent nyingi sana. Labda mmeona kuna potential, Malindi iko na potential ya talent.
Malindi iko na potential ingine kubwa sana, na tunasema kama vile tu tunaona talanta zinalipa Nairobi, zinalipa Nyeri, zinalipa towns zingine, basi hata wasanii wa Malindi wakikuja pamoja, wakifanya vitu kama hizi, wakishikana mikono, wainuane, talanta italipa na iko na potential kama like anywhere else in the world.
Leo kutakuwa na performance nyingi sana, kutakuwa na wasanii wengi sana na kuna wenye watashinda na kuna wenye watashindwa. Any ujumbe gani kwa wasanii wote ama kwa talent zote za Malindi? Any comments ama any advice?
Kwa wasanii wote wa Malindi, kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa kujitokeza na kwa kujipea motivation kukuja to showcase your talent. It's not easy, it's not easy, nothing is easy, but pamoja tukiungana, collaborating, dancers, endeni msaidie watu wa kuact, photographers, pigeni hawa watu picha. Community ya Malindi inafaa kushikana, tuinuane mmoja kwa wengine, tushikane mikono tuinuane, juu hivyo ndo watu watatujua. Influencers, ongeeni kuhusu hii show, wacha watu huko nje wajue pia Malindi kuna talanta. Photographers, mkipiga picha leo, postini kwa mitandao, talk about your town. Juu mmoja akiinuka, sekta moja ikiinuka, sekta zote zinainuka.
Yeah, sisi wote tunainuka.
Sisi wote tunainuka.
So wewe utakuwa unafanya nini leo?
Leo mimi nitakuwa tu hapo nina dance. Wengine si showcase, lakini mtu akishowcase yake ninaiga.
Utakuwa na showcase pia dancing yako. Unamsupport.
Ninamsupport. Na tu hata kama hazisongi, ninasonga tu.
Unaingia kwa stage. Unaenda kwa stage pia. Unaenda kwa stage pia.
Siwezi enda kwa stage.
Ni dance kidogo alafu tuone kama unaweza dance.
Mi bado bado bado. Acha ni time kidogo.
Mimi umesema una copy. Ah, kuna time.
Haya, dance basi.
Acha nianze.
Haya.
Acha. So thank you so much for your time.
Yeah.
Have fun na muenjoy sana leo.
Haya, sawa, asante.
Okay. Thank you. Ah, karibu.